Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Mimi naitwa Latifa Nafi, niko na Willy Ventrain na hii ni Wasemavyo kuhusiana na timu za kutoka hapa Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Young Africans ikiwa katika mchuano la shirikisho barani Afrika, lakini pia Simba ikiwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, wanasemaje mara baada ya timu hizo kwenda kutupa karata zao za kwanza ugenini? Simba ikianzia pale Guinea dhidi ya Horoya, Young Africans ikianzia Tunisia dhidi ya Monastir kutokea pale Tunisia. Mimi naitwa Latifa kama ambavyo nimekujuza, na hii ni Mpenja TV. Mara zote tunazungumza michezo na kuambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika salama. Lakini pia nikwambie habari za K4S Security, ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa nchini Tanzania. So nikazungumze na mashabiki wa soka ambao wanapatikana hapa. Hapa ni Kawe Bondeni na nimekutana na madereva bodaboda. Hiki ni kijiwe cha Bondeni Shoko.
Bondeni Shoko. Ndio.
Bana, hapa ni Bondeni Shoko. Mashabiki wa Simba pamoja na Yanga niko nao kwa ajili ya kutoa maoni kuhusiana na mechi za kimataifa. Simba wanaanzia ugenini, Yanga wanaanzia ugenini. Nini maoni yao kuelekea mchezo huu? Bana, habari.
Habari mzuri sana. Kwa jina naitwa Idi Anderson Patrick. Naizungumzia timu yangu ya wananchi kama kawaida.
Wewe shabiki wa Yanga? Ah, una moto.
Mimi wananchi.
Mbona unaendelea? Ni mimi sija.
Unajua tena sisi bwana tupo fire sana. Hatuna shida, tunajua usajili pale wa kimataifa umefanyika pale. Tuna Wakongo pale kina Dia, kuna kina goalkeeper kama Diarra, tuna mtu kama Juma Shabani, tuna mtu anaitwa pale mmoja, mtu ambaye matatari sana, anatetema sana, anaitwa Mayele. Ni si mtu anasema masala. Kwa sisi kimataifa hatuna wasiwasi, huu ni mwaka wetu. Haiwezekani kila mwaka wawe wao tu. Huu ni mwaka wetu, lazima tumpige mtu ndani nje, wala tuna pressure.
Kumbe ile wale wanafanya vizuri roho zilikuwa zinauma.
Lazima mzee akifanya vizuri lazima naye ujiulize anaipita wapi?
Anafanya fanyaje?
Anafanya fanyaje? Wewe sina mwaka wetu tumewafunika hadi usajili. Viporo tunavyoviacha sisi ndio wanachukua wao, akina nani wale sasa hivi wanajidaia, oh, sijui fundi, sijui fundi. Sisi tulimwambia tu nenda nyumbani, tuachie wananchi wetu watu tuteteme kama kawaida.
Kwa kule kimataifa pia kutetema kupo sana.
Kama kawaida lazima mtu ateteme.
Wasifanye mchezo na kimataifa kule unakutana na watu wanajua boli.
Hamna pressure. Yanga ipo vizuri sana wala hamna pressure kwa jambo hilo.
Mpaka nusu finali.
Kama kawaida.
Mpaka nusu finali kwa sababu Simba ndio anataka kufika nusu finali. Nyie hamjawahi kufika hata robo finali.
Sisi tushafika. Sisi tushampiga Sante Sokotoko mpaka enzi za Nyerere zile shilingi ikarushwa. Wala hamna pressure kitu iko yani.
Kipindi mnacheza peku.
Kipindi?
Mnacheza peku, mnacheza chandimu vile ndo mnafika robo finali sijui. Mwaka gani mlifika robo finali nyinyi klabu bingwa?
Ona naye.
Hebu ongea kwanza ndugu yangu.
Kumbe hujui. Yaani nataka nikwambie kwamba msemaji wetu Ally Kamwe kasema kwamba sasa Ally Kamwe nyumba wa Zuena jana amehojiwa Zuena anasema hivi, mimi ni mshabiki wa Simba damdamu na Simba anapenda itwe Zuena.
Nani? Sio kama
Yaani anapenda itwe Zuena. Yule Zuena wa Diamond ndio Simba. Malengo yalikuwa sisi ni kufika robo. Tumea cancel. Sasa hizi tunaenda kucheza finali. Tunaenda kucheza finali.
Yaani mwanzo ilikuwa mfike robo finali lakini mmecancel.
Tume cancel. Msemaji wetu amesema tunaenda finali. Tunacheza shirikisho finali. Alafu katika kundi letu hayupo wa kutuzuia. Mazembe anajitafuta. Yaani Mazembe anajitafuta. Wewe angalia timu yenye mpango. Timu iko da, Nabi tayari yuko Tunisia. Leo hii yuko Tunisia. Timu inalala Abu Dhabi. Kesho inaingia Tunisia. Wale monster sijui monster anawahurumia. Kwa Aziz Ki huyu wa moto. Da. Deki.
Kwa tunafanya kazi
Ila naomba tu hii Zuena FC na yenyewe ikaje na matokeo kule walikoenda Guinea.
Wanatafuta balaa. Kuna Simba wanasema kule kimataifa ndo kwao, wenyewe ni kama mnazugazuga.
Yaani tukianza kusema wenyewe kuhusu mimi ni Yanga, tukianza kusema kimataifa kweli katika ya Simba na Yanga, Simba umepiga hatua kidogo kwa sababu wameingia ingia robo hivi karibuni na wenyewe wanajiita mwamba. Lakini sisi hii Yanga ya Engineer Hersi Rais tunacheza nani finali shirikisho.
Finali. Kwa nini?
Finali.
Yaani
Rais mtu wa mpira. Yaani kacheza mpira, ni mtu wa mpira.
na mnaanzia ugenini mnajua.
Tunaanzia ugenini tunamalizia hapa. Si raha hiyo. Wewe ni kama raha.
Hapo dada, tumkumbushe katika ligi yetu ya Tanzania bara sisi ndio tumefanya hiyo ligi imeshika nafasi ya 5.
Raha hiyo.
Yanga.
Afrika. Yanga nimesababisha hiyo.
Yanga.
Ni kweli.
Ushindi wa goli la Aziz Ki tumefanya tuwe nafasi ya 5.
Goli la Aziz Ki. Tunampiga Club African kule kwao Tunisia.
Ligi namba 5.
Namba 5.
Kwa hiyo unatuthibitishia kwamba goli la Aziz Ki la Tunisia pale ndo lime.
Sababisha Yanga Tanzania tunashika ligi.
Hao wenzetu si wakienda kule wanapigwa 5 ugenini, 5 4 5 4. Sasa itashikaje namba 5?
Bana, mbona mashabiki wa Simba ni kama mmemezwa?
Hawana la kuongea.
Yaani tunawasikiliza. Umesikia, tunawasikiliza.
Wao wanatapatapa.
Tunawasikiliza kwanza.
Mada za Simba wanazichukua wao kwa sababu niko
Tunachokifanya tunawasikiliza kwanza waongee hizo porojo zao. Sawa eh? Waongeze porojo zao, ila ukweli wanaujua. Ukweli wanaujua kwamba Simba ndio yenye kwanza imeipandisha kiwango kwenye viwango vya CAF. Simba ndio iko juu. Wauliza wako namba ngapi? Viwango tu vya CAF vile. Hawajui hata wako namba ngapi.
Eti mko nafasi ya ngapi?
Wanawashinda hata Namungo. Wanawashinda hata Namungo. Wapo namba ngapi kwenye nani CAF, renki za CAF? Wako namba ngapi?
Dada, samahani kidogo, nataka nimjibu. Leo hii tukizungumzia klabu bora, klabu bora duniani inashika nafasi ya kwanza ni Manchester City, lakini hajawahi kuchukua klabu bingwa. Uongo kweli?
hatupo huko.
Lakini anacheza vizuri mpira unaonekana.
Hatupo huko.
Yanga iko hivyo hivyo. Yanga sasa inacheza vizuri mpira vizuri mpaka
Hatupo huko.
Tunakuuliza tutajie namba uliopo kwenye ligi ya CAF.
Kafu wameipongeza. Kafu wameipongeza bwana, ligi yetu tumetambulisha mpaka na ligi yetu tumeshika nafasi ya 5.
Hebu subiri kwanza, waulize hivi. Wao sasa sio mfano kumeitia Simba ligi ya Tanzania imeshika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5, si ndio? Wao sasa waulize mara ya mwisho wao kuingia hatua makundi ni lini? Mpaka sababisha kwamba hata ligi ya Tanzania hao ndio wasababisha mpaka ifikaje ya 5. Waulize kwamba hata makundi tu shirikisho yenyewe mara ya mwisho kunanipa ni lini kuingia
Mara ya mwisho anauliza.
Nakwambia hivi, sasa anaongea ngoma zilipendwa. Nikwambie hivi, hata Simba mwisho kuingia makundi sijui kwenda robo.
Robo sio makundi.
Tukianza kuzungumzia mambo ya miezi 6 ni zilipendwa.
No. No, hazijapendwa.
Yaani iwe miaka 10, iwe miezi 6 zilipendwa. Saizi Yanga umejipanga. Saizi Yanga umejipanga.
Sasa hivi Yanga amejipanga, lakini hana uhakika wa kutoka kimaisha. Anahitaji kutoka kimaisha kama Simba, ila bado hana ndoto ya kutoka kimaisha.
Kwa Simba atashinda dhidi ya
Simba 75%.
kushinda dhidi ya Horoya.
Ya, 75%.
Dada, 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 samani, samani dada.
Yaani 75%. Hizo 15 za 25 tunaachia watu,
25 hizo tunawajua.
Dada, dada samani.
tunamwachia Mungu pia.
Huyu anaongea asaidiwe na mwenzake.
Ila asilimia
Kwani Simba anacheza na nani? Simba ameenda kucheza na nani? Wewe umeona?
na Gine.
Simba anacheza na Guinea.
Oloya.
Uroya
Oloya Gine, sasa Oloya si Gine, kwani kakosea wapi?
Umeona? Dada, mimi
unaniuliza swali gani?
Oloya.
nakwambia kwamba hivi sasa hivi hawa shabiki mandazi.
Oloya.
Eti anasema
Wewe unataka nini kwanza?
Shabiki mandazi.
haujui Simba inaenda kucheza.
Wewe unataka nini kwanza?
Mimi Simba anaenda kucheza na Guinea.
Eti Simba inacheza
Oloya.
Uroya wa Gine sasa Uroya.
Kucheza na Oloya.
Inaitwaje?
Yeye kasema Guinea, Guinea ni nchi. Guinea ni nchi.
Nchi gani?
Umeona?
Nchi gani?
Unaenda kucheza na nani na Guinea? Sasa unamuelewa huyo?
Nchi gani? Sasa nchi gani?
Kuna timu inaitwa Guinea. Au kuna klabu inaitwa Guinea?
Hebu
Kumuze kuna klabu inaitwa Guinea?
asinichanganye mimi, hebu pisha. Usinichanganye akili zangu.
Twende kwenye point.
Twende kwenye hoja.
eti kwamba walikuwa
Sawa, hoja yangu mimi Simba 75% kumpiga mtu aliyemfuata ugenini. Sawa, tukija hapa nyumbani kuja kumaliza shughuli, Simba safarini nusu fainali kama kawaida. Iko wazi. Yaani hiyo haina tetesi.
Na ndio maana sister kweli, sawa, kila mmoja na malengo yake. Yeye amefika sana robo, mara kibao sana. Hilo watu pingi. Na malengo yao saizi nusu.
Yeah.
Sisi ndo tumeingia makundi.
Yeah.
Malengo yetu finali.
Robo.
Finali sasa utatupangia. Tayari sisi ndo wana Yanga.
Wewe finali unaweza kufika.
Sisi ndo wana Yanga kwa kikosi hiki, kwa kikosi hiki. Diarra clean sheet 13.
Diarra ufanyeje?
Hapa ligi kuu ya hapa clean sheet
Wapi?
Tunazungumzia kimataifa.
13.
Tunazungumza kimataifa buda.
Sasa si ndo goalkeeper mzuri. Timu ya taifa inaitwa ya Mali.
Mzuri wapi?
Sasa tu
Alishawahi kucheza? Toka aitwa alishawahi kucheza.
Niulize
ngoja
Wewe toka.
huyo Manula ana Manula sasa katika magolikipa, yani magolikipa tu.
ngoja ngoja.
Yeye mwenyewe ana nafasi ngapi kule naye?
Nani?
Manula naye
Wapi?
Manula peke yake.
kwenye nani ile nini?
Nafasi gani?
Kimataifa.
Clean sheet.
Eh.
Ana nani?
Anazidiwa hata na goalkeeper wa Namungo. Manula, mimi
huu mjadala ni mrefu sana, lakini mwisho wa siku mnaona timu zenu zikienda kupata ushindi.
sisi tunapenda kwamba Tanzania hii tuwe tunapeleka timu 4 kila mashindano ya Afrika yanapofika. Si tunaomba kwamba hivi kwa sababu mimi na Simba sawa, Simba yuko klabu bingwa, mimi niko shirikisho. Naomba akapate ushindi na mimi naomba nipate ushindi ili kusudi pointi ziwe nyingi hata mwakani tena tupeleke timu 4. Mimi nachoomba ndio hicho, lakini kwa Yanga hii mimi nakwambia.
Bana, Mimi nataka tumalize na mimi nataka mashabiki wa Simba wakae huku, wa Yanga wakae huku, mpeane ahadi.
Ya. Hapo sawa, hapo shughuli tuendelee.
Wa Simba wanakaa wapi?
Wa Simba tu balance huko.
Wa Yanga.
Sisi ni huko.
Kwa hiyo wananchi huku, wana Simba huku. Yaani nyie ndo wananchi.
Sisi wenye nchi kinini?
Sawa, ndio wanasema wenye nchi. Wenye nchi hawa.
Kuna wananchi na
Kwanza
Sisi ndio tunaomiliki hii
wenye nchi.
elewa.
nchi.
Kuna wananchi na kuna wenye nchi.
Alafu hao wako
Kuna wananchi na wenye nchi.
Sisi hapa ndio wenye nchi, hao ni wananchi.
Yeah. Kuna wananchi na wenye nchi.
Sawa.
Wenye nchi. Kwa hiyo ndio wenye nchi.
Sisi wenye nchi ndio tunayewakilisha barani Afrika hapa, Simba pekee. Tanzania hapo ukizungumzia Afrika hii hapa, Simba ndo naitambua.
Afrika yote Simba anaijua.
Dada, bendera ya nchi ina rangi ngapi bwana? Mtaje kwenye nembo yangu mimi kuna alama pale, hakuna alama? Yaani nembo ya Yanga, jezi ya Yanga. Na rangi ngapi pale ambazo kwenye bendera ya nchi ninazo pale? Zipo.
Hao wenyewe wana bendera ya mganga wa kienyeji.
Si wenye
Yaani nyekundu nyeupe kwa mganga wa kienyeji.
Hatujazungumzia bendera.
Mimi nataka mwekeane ahadi.
Bendera hata magazeti nayo pia ni ikawa bendera vile vile.
Yaani tukiingiza
Mimi nataka mwekeane ahadi. Nyie si mnasema mnapita?
Yeah. Yeah.
Na nyie si mnasema mnapita?
Ndio.
Kama msipopita
Sisi hapa wazoefu.
Nani?
Na sisi njia tunataka kupita sisi ni njia kubwa sana. Wao wanaweza kajiwekea kwamba wanapita kulingana na timu wanayocheza nazo ni ndogo ndogo sana. Zinajifunza, ina maana kuingia klabu bingwa ni timu ndogo.
Timu ndogo ambazo kule juu hazipo.
Simba anajihakikishia 75% kupita kulingana na timu anazoweza kukutana nazo. Ni timu zenye akili na zenye adabu na zimeshiriki michezo mikubwa na wakubwa wenzao wanajielewa kimchezo.
Na ni wakubwa wenzake.
Yaani ukizungumzia klabu bingwa, yani umeizungumzia tayari, yani umeizungumzia dunia kwamba inazizima.
Unaona, ni wakubwa wenzake.
Sio shirikisho. Shirikisho ni mchezo tu. Yani kwamba ni yani tuchukule kama ni sherehe, sijui sherehe gani yani klabu, yani shirikisho, yani kijisherehe kidogo.
mmepewa feature tu. Umeshirikishwa tu.
Yeah. Lakini klabu bingwa ni sherehe yenye top scorer.
Mabingwa.
Wewe dada.
Yani ukizungumzia yeye
tumalize afu mwekeane, muandae ahadi hapo.
hadi zipo.
Nakuuliza swali. Mara yako ya mwisho ni lini kumuona Ahly yupo shirikisho ni lini?
Hali mara ya mwisho kuiona iko shirikisho mwaka gani?
Sikumbuki mimi.
Sasa hivi yuko wapi? Ambao Simba yuko kule.
Ndio aliko Simba.
Ambaye ni kwa wale wakubwa wakubwa wale.
Ni mabingwa.
Yaani ukizungumzia hali
Yaani
Wale wakubwa wakubwa wale.
tayari kila mtu Simba iko hapo. Yeah.
kumbuka hapo sisi tunaocheza tunakutana ni wale wababe tupu yani.
Sawa, wale wakubwa wakubwa wale.
Yaani vinanda vitupu.
Wale wakubwa mabingwa.
Yaani kama ni mziki vinanda vitupu.
Alafu wenzetu wale best loser wanaenda kupambana wenyewe kwa wenyewe.
Sema hivi
Wenyewe kwa wenyewe, yani kama ya
Wanatafuta kupanda ligi, kupanda kwa daraja.
michuano,
renki, wanatafuta renki ya
Kwa hiyo ni
sema hivi michuano
kupanda.
Dada, mimi nataka nimuulize huyo hapa. Umeona? Hapa ndio tumbishane tujue mpira. Tunabishana tujue mpira. Sio tunabishana mradi shabiki lazima mjue mpira. Hivi muulize katika klabu kubwa Afrika zenye makombe mengi. Ziko ya kwanza Al Ahly, ya pili timu gani? Muulize.
sasa kwani hali yupo
Wewe unaongea, tunaongea sisi.
Muulize ni wangapi? Ni TP Mazembe ambaye yuko wapi? Yaani akitoka Al Ahly mwenye klabu bingwa 7 anayefuatia na 5 ni nani? TP Mazembe yuko wapi?
mara ngapi kashiriki huko? Kama sio mara ya kwanza kudondokea huko.
Mwisho wa maji, mwisho wa maji.
Mbona mic unawapa wenyewe tu?
Mwisho wa maji, naomba mara moja, naomba mara
Mimi nakwambia hivi.
Endelea.
moja.
Hawa si washaongea.
Mwisho wa maji ni tope. Huyu anapomzungumzia TP Mazembe sasa hivi, ina maana akashuka.
Dada walishaongea. Dada walishaongea hawa. Sawa, kama umeshaongea.
Wakulalamika ndo sawa. Wape mic.
Dada, nataka nikuulize kwamba, sawa, mimi nataka niwaulize kwamba sasa hivi TP Mazembe umeifunga wenyewe.
Wape mic. Wasije wakapanda juu walikuja, wametuliza wawili.
Si waliifunga hapa kwao? Walikuwa nao klabu bingwa. Sasa hivi TP Mazembe yuko shirikisho, ndio ana makombe matano ya klabu bingwa ya makombe ya Afrika mengi. Leo hii watu wasiojua mpira wanasema TP Mazembe klabu ndogo.
yule paka teleza tu kule.
Kweli? Waiache Yanga hii sasa hivi iko kwenye fomu kama Arsenal ya Arteta.
Wa wewe.
Inaenda kuchukua EPL Uingereza. Arsenal. Yanga inaenda kuchukua shirikisho Afrika.
Afrika. Asante. Amemaliza, tumemaliza.
Ngoja, dada, ngoja kwanza.
Tuwekeane ahadi, mmezungumza.
Nataka tumjibue hapo kwanza.
Hiyo haina kujibu, umeshamaliza, mmezungumza.
Ngoja. No. Anavyozungumzia kwamba TP Mazembe ameshuka shirikisho. Ndio maana maisha yapo kama gwaride. Wa mwisho anakuwa wa kwanza. Leo TP Mazembe ameshuka shirikisho, ina maana mwisho wa maji ni tope. Leo Simba tunamzungumzia afike wapi? Klabu bingwa nusu fainali moja kwa moja. Ina maana baada ya TP Mazembe baadaye mbeleni tunaanza kumzungumzia Simba amefika ya anayepaa juu. Sio tena huyo
Sawa, ebana.
Akiwa anaongea na mimi nataka niongee.
tena.
Mimi nasema hivi, sawa hivi. Hatutamaliza hapa. Yaani hapa hivi ngoma hii haiishi. Mimi dada mimi nakwambia hivi, sawa hivi. Ya Simba saizi. Mimi nataka nikwambie kwanza hata robo sidhani. Yaani hata ile robo sidhani. Kwa sababu wachezaji walionao, sawa, kwanza wote ni mababu.
Yaani mchezaji ambaye ana miaka 25, 26 ndio kijana kwa Simba. Wachezaji wote kina Saido, sijui kina nani, kina Chama, kina nani, wote ni wazee.
Bana, tumalize.
Lete kwa mic wewe, lete kwa lete.
Basi zungumzeni.
Subiri kwanza.
Yeye
Ngoja kwanza.
anakwambiaje kwamba Simba ni mababu. Ndio maana kuna kauli mbiu inasemaje?
Wanalia na Saido mpaka kesho, wanamtamani.
Kauli ya ngoma ya watoto haifanyeje?
Wewe
Haikeshi. Ngoma za watoto hazikeshi, ndio za Yanga hizo sasa.
sasa
Siku zote mkubwa akianza jambo lake anakamilisha jambo. Elewa hivyo. Mkubwa anavyolianza jambo, hakikisha atalikamilisha jambo.
Hebu wekeaneni ahadi.
Sawa?
Sasa mimi nasema hivi, sawa, mimi nakwambia hivi, kwa hii hapa Yanga hii unayoiona hii, Yanga ya Aziz Ki.
Yeah. Ya niambie. Ya watoto hii. Ya watoto hii. Maana Simba si ndio kuna wakubwa, Simba si ndio kuna mababu.
sasa na wakubwa.
Nikwambie kitu. MVP
Jina.
Asekimemosa Aziz Ki. MVP yuko Yanga huyo Aziz Ki. MVP wa hapa Bangala yuko hapa. Sawa. Yaani ma MVP wachezaji bora bora tu, wachezaji bora bora tu na goalkeeper bora, wote wako hapa. Nikupe mic, hata hujui kuishika mic, nikupe mic wewe. Ndio maana mimi nakwambia hivi sasa hivi. Hii Yanga hii, mimi nakwambia hivi sasa hivi. Yanga inaenda kucheza Monster.
Shirikisho sema.
Shirikisho.
Yeah.
Sawa.
Sema hivi.
Shirikisho. Imepanda ndege.
Kombe la ruza tufanye hivyo.
Yanga imepanda
Ruza.
Maana shirikisho tunalifanikiwa.
ndege. Inakuja na point 3.
Kwa mara ya kwanza Yanga.
Basi naomba tumalize hivi.
Yanga inakuja.
Huu mjadala tutakesha kuzungumza, unajua.
Yeah. Au mjadala utakija kuelea umejichanganya.
Mimi nataka mwekeane ahadi.
Hadi.
Kama nyinyi mkitolea mtafanya nini?
Hadi. Sawa, yeah.
Sasa kufanya nini? Sisi wakubwa, watoto wadogo.
Kutolea
Kwamba mna ahadi.
Hadi gani sio yatakayo?
Yaani sisi tunachoahidi
ahadi
Sisi na tofauti.
Yanga, sisi tunachoahidi Yanga kwamba
Sisi na tofauti.
kama wataweza kutoboa.
Simba lazima itoboe. Sawa?
Hiyo moja.
Lazima itoboe. Yaani hatutaishia hapa ambako tupo sasa hivi. Lazima tufike ambako tunatakiwa kufika.
Kwanza dada akakosea.
Kwa hiyo yani kama ikitokea Yanga yani Simba ikashindwa. Sawa? Yaani sijui, yani ni bahati nasibu. Lakini 100% tulizonazo dada, lazima tufike tunakoenda.
Kwanza dada
Sawa, na yeye
Dada, hizi ahadi za mechi zote,
unajua ulikosea.
mmoja mmoja.
hizi ahadi za mechi zote makundi au mechi moja tulioenda.
Moja moja ya nini?
Yaani kwa ujumla
Muoga huyu.
Kwa ujumla, yani
Yaani kuperform ya.
hatua inayofuata.
kwenda robo. Mimi nasema hivi, sawa hivi. Dada utarudi hapa.
Mtarudi.
Yanga isipoingia robo, hawa watu wanipe jezi ya Simba na kuwa Simba damu.
Dada.
Yaani
Nasema hivi, Yanga isipoenda robo, sawa, isipoenda robo, wanipe jezi ya Simba nivae.
robo finali. Unabadili timu.
Nasema hivi, Yanga isipoenda robo, na kuwa mnyama wa kutupwa.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.